Sana. Asante sana Mheshimiwa Cecily Mbarire, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wastahiki magavana walioko hapa leo wakiongozwa na gavana aliye mwenyekiti wa magavana na gavana wa Kirinyaga, hasa sana G7. Waheshimiwa wabunge wa taifa na wabunge wa kaunti, waheshimiwa mawaziri wenzangu na makatibu wakuu walioko hapa leo, wafanyikazi wote wa serikali, itifaki zote nikizizingatia, kina mama wa taifa letu la Kenya, kina mama hoye! Kina mama hoye! Mheshimiwa Rais, kabla sijazungumza mimi, niruhusu nikuombe radhi ili niwasimamishe makatibu wakuu walioko hapa kati yetu hivi leo. Mheshimiwa Ann Wang'ombe, katibu wa jinsia na usawa, wapungie wageni wa heshima na wananchi mkono. Mheshimiwa katibu wa afya Muthoni Mary, asante sana. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa tunayekuenzi, vile vile ni kuombe radhi niwasimamishe mawaziri wenzangu ambao leo wako hapa kwa ajili ya shughuli hii na kudhihirisha kwamba wewe rais wetu ni mtu unayejali, kiongozi unayejali maslahi ya kina mama na kuwajumuisha katika uongozi, kama vile theme ya leo inavyosema, nihusishe mimi kama mwanamke. Nataka kuanza na mkuje mbele tafadhali. Yale yote ambayo ameyazungumza Mheshimiwa gavana wetu aliye mwenyeji wetu Mheshimiwa Cecily Mbarire kuhusu kina mama, kweli kina mama wana kazi ya kutoka lisaa la kwanza hadi masaa 12 ukichanganya na yale mengine 12. Nataka niwapongeze, na mimi nataka niwaimbie nyimbo moja tu kina mama. Najua nyinyi hamutanijibu kwa sababu labda hamuijui, lakini nichukue fursa hii Mheshimiwa Rais na kuomba radhi, niwapongeze tu kwa njia ya kipekee. Shangwe, shangwe na vigelegele, tumpongeze mama, hakuna aliye kama mama, hongera mama, hongera. Nataka niwache kipopolipo hichi kwa dadangu ambaye ni waziri wa masuala ya afya katika taifa letu la Kenya, Bi Susan Nakhumicha. Musikie sauti yake pia kama mama.
Asante sana. Kwanza mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa kama mama kufanya kazi ya afya. Kina mama wa Embu oye! Mpo? Mimi niko na swali. Mtoto akiwa mgonjwa, nani umpeleka hospitali? Mama. Sawa kabisa. Mzee akiwa mgonjwa, nani umpeleka hospitali? Si mama. Na je, mama akiwa mgonjwa, nani anampeleka hospitali? Si ni mama mwenyewe? Asanteni sana kina mama. Hilo ni thibitisho, Rais, ya kwamba hao wamama ndiyo madaktari wa ukweli. Na Rais, ningependa kuwaeleza wamama wa Embu. Gavana ameuliza Ya kwamba Linda Mama iendelee. Na nataka kusema hivi, Linda Mama ilikuwa inakulipia wewe wakati wewe ni mjamzito na ukishajifungua kwa mwezi mmoja tu. Sasa hii wakati mwingine wote, nani anakulinda? Si unahitaji pia afya? Sasa ile sheria tumeleta mpya, bima ya afya mpya, hailindi mama peke yake, inalinda mama, inalinda mwanafunzi wa shule, inalinda mzee wa nyumba na inalinda jamii yote. Na rais amekuwa mzuri sana kwetu. Amesema wamama msichoke na mambo ya afya. Ile bima ambayo mlikuwa mnalipa shilingi 500, sasa ameshukisha ni shilingi 300. Na rais tena amekuwa mzuri sana. Amesema wale watu ambao wanaketi kwa red carpet walipe 2.75% ishughulikie afya yenu nyinyi wote. Na rais pia amekuwa mzuri sana, ametupatia fund ambayo ukipatikana uko na diabetes, uko na hypertension, wewe ni kuenda tu na serikali inakushughulikia. Na mimi kama mama wa afya number 1 nitahakikisha hiyo pesa yote inatumika vizuri na nyinyi wote mnapata bima ya afya. Asanteni sana na Mungu akawabariki.
Asante sana waziri wa afya. Sasa nimlete waziri wa wafanyikazi na hiyo nyingine Kiswahili sasa inaitwa nini? Jinsia ya kijamii. Mheshimiwa Florence Bore.
Asante sana Rais. Wanao Embu hamjambo? Asante sana. Niko hapa nataka kushukuru Rais na makamu wake kwa ile nafasi ambayo wamenipatia kwa Wizara ya Labor na Social Protection. Hapo ndio ninashughulikia na kutafuta kazi ya watoto wetu kule ng'ambo, na pia ninashughulikia zile pesa ambazo ni za Inua Jamii ambao tunawapatia wale ambao hawajiwezi kwa society. Kwa hivyo nataka kuwapongeza nyinyi wote kwa kukuja siku ya leo na kuwatakia Happy Women's Day.
Sasa nataka nimlete waziri wa biashara na viwanda, Waziri Rebecca Miano.
Asanti sana waziri. Kwangu siku ya leo ni siku ya kusherehekea vile rais wetu ametuonyesha heshima kama wamama wa nchi hii. Na mimi kama waziri wa biashara, kazi yangu rais amenieleza, lazima nitafutie soko mazao ya wakulima, nitafutie wananchi biashara, na ndio maana mnaona tunajenga County Aggregation and Industrial Park, tuko na export promotion zones na miradi mingi kabisa. Na kwa wakina mama nawakaribisha kabisa katika wizara yetu, tuko na mpango unaitwa Wekeza Dada, ambao uko na fedha za kushikilia wamama wale wanataka kuwekeza na kuimarisha biashara zao. Na leo ni siku ya kuambia rais hadharani, sisi kwa ile nafasi umetupatia, tutajitolea, tutafanya bidii maradufu ili tuweze kuhakikisha ya kwamba ile ndoto yako, that vision that you carry, we will fulfill. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa nataka nimlete waziri wa mazingira, misitu, ukabilianaji wa tabia nchi na mali asili.
Asante sana, Your Excellency, Rais wa nchi yetu ya Kenya Na viongozi wote, kina mama wa Embu County, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Mi nataka kuwashukuru kwanza. Wakati wa kampeni mimi nilikuja hapa na mkatupatia Karinda. Ninawashukuru sana na ninawaomba mumshikilie mpaka mwisho. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru. Wamama wa Embu, mimi ni mama mdogo kutoka jamii ya Kimasai kule Narok. Na wakati huu ambao tunaongea maneno ya two-third gender rule, na tumeona rais uko mstari wa mbele kuhakikisha jambo hili litatimika. Siku ya leo, mimi nikiwa waziri wa kwanza kutoka jamii ya kifugaji kule Narok, kutoka kijiji kidogo, kwa sababu ya uongozi wako rais, yule mama wa hapa Embu, hata ambaye anatoka kwa kile kijiji kidogo, atapata tumaini leo ya kwamba yule msichana wake mdogo anamfunza kwa jasho ya kuuza muguka ama kitu kingine kile wanalima hapa Embu, anaweza kupata nafasi ya uongozi katika nchi hii. Na tunakushukuru Rais, na tunataka kuambia kina mama wa nchi ya Kenya ya kwamba tuko na tumaini ya kuwa kwa nafasi ya uongozi, kwa sababu rais wetu na Mheshimiwa Aisha hapa, wabunge wetu wamesema watatusaidia katika two-third iweze kutimika. Si tunaona tumaini kina mama? Bwana Yesu awabariki, asanteni sana.